Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Na kisha leo tukiwa tunaishi katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao kwa kauli nyingi za maulama ni kusema kwamba ndio mwezi aliozaliwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haina maana kama hakuna akwali zinazosema kazaliwa katika siku nyingine, zipo nyingi. Ipo unasema kazaliwa mwezi 8, ipo unasema kazaliwa katika Ramadhani na kadhalika. Lakini hii ndio kauli yenye nguvu zaidi ambayo wengi katika maulama wameichagua. Tulishazungumza katika siku zilizopita mahabbatu nabii sallallahu alayhi wasallam au hubbu nabii, tukazungumza namna gani ya kumpenda bwana mtume, kwa sababu kumpenda bwana mtume ndo dini. Dini ya Uislamu imejengwa katika mapenzi ya kumpenda mtume na kumpenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala ametaka pawe na taalluqi, pawe na mafungamano ya kimapenzi baina yake na waja wake, baina ya mtume na umati wake. Na mpaka akafika pahala akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Muhammad, waambie ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu basi mnifuate mimi. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha ataka Mwenyezi Mungu apendwe, ndo dini. Na kadhalika imekuja katika al-ahadithi sahih nyingi sana hadithi za kueleza namna gani mapenzi yanatakiwa baina ya mu'min na mtume wake. Mpaka bwana mtume alimkatalia Saidna Umar alipomwambia mimi nakupenda lakini nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume akamwambia bado, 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 bado. Umar akapanda zaidi akasema hapana, nakupenda kuliko chochote, kuliko nafsi yangu. Akamwambia alana ya Umar, sasa ndio umepatia. Hatuzungumzi upande huu leo ndugu zangu. Leo tutazungumza mapenzi yake yeye mtume kwetu sisi. Lianna alhubbi tabadul, mapenzi yataka kubadilishana. Mapenzi ya kutoka upande mmoja kwenda mwingine inakuwa ni mateso. Atakutesa yule unayempenda ikiwa yeye hakupendi, lakini ikiwa yule unayempenda naye anakupenda, hapo ndipo patikana mapenzi. Atabaduli. Kwa nini tunatakiwa tumpende mtume? Na asiyempenda mtume peponi hendi hata siku moja. Hili lijulikane wazi. Sasa yatakiwa tuelewe yeye bwana mtume sallallahu alaihi wasallam vipi katuweka sisi, mapenzi yake yakoje kwa umma wake, cheo chetu sisi kipoje mbele ya mtume wetu. Hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Sasa lazima mtume tumjue, mpaka Qur'ani ikaja ikawa inatusuta, akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, au hao hawamjui mtume wao hawa? Mbona wamekuwa ubishi mno, wanafanya visa, hawamjui mtume wao nini hawa? Labda hawamfahamu mtume. Ndio imekuwa kumfahamu mtume ndio dini, kufahamu mtume ndio dini. Sasa tuzungumze leo yale mapenzi, yani kila mmoja katika sisi ajiweke pahala pa kupendwa yeye na mtume, ili apate kujua thamani aliyokuwa nayo mbele ya mtume wake. Wallahi, mtu akijua thamani yake mbele ya mtume wake atakaa kutwa ama kucha na msalaba na mtume, kutwa kuchwa na mtume tu. Ile hamu na shauku aliyokuwa nao bwana mtume juu yetu sisi. Na ukiangalia ndani ya Qur'an tukufu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mwenyezi Mungu Jalla waala anatueleza mambo mengi ya nyumati zilizotangulia tangu Adam, Idris, Nuhu mpaka mtume wa mwisho, lakini hukuti mapenzi yaliyokuwa makubwa kama mapenzi ya mtume wetu kwetu sisi. Hakuna mtume ambaye aliwapenda umati wake kuliko ambavyo bwana mtume katupenda sisi.
Hili watu walitambue, wajue cheo chao mbele ya mtume. Mtu ajitambue yeye ana cheo gani, hapo ndipo atapokuwa na thamani kweli kweli na kujua yeye amswalie kiasi gani bwana mtume, amwenzi vipi bwana mtume. Qur'an ukiangalia inatuambia, inanukuu Qur'ani maneno ya mitume waliopita mpaka Nabii Nuhu subhanahu, Nabii Nuhu Nabii alayhi salam akasema katika maneno yaliyonukuliwa, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Allah, hawa umati wangu hawa usiache hata mmoja katika makafiri. Umati wake, ikiwa Waislamu kwa makafiri, umati wake. Innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajidan kafara. Akafika kusema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala. Almuhimu ni kwamba maneno mazito anasema mtume juu ya umati wake Nabii Nuh. Kadhalika Nabii Isa vile vile akasema, ya Allah, in tu'adhibahum fa innahum ibaduk, hawa watu ukiwaadhibisha hakuna atakayekuuliza, waja wako hawa, ukiwasamehe hiari yako Mwenyezi Mungu. Lakini angalia maneno gani bwana mtume aliyokuja nayo kwetu sisi, namna gani Qur'ani inavyotunukulia, inavyotueleza. Mwanzo kabisa Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Laqad ja'akum, kwa hakika amekujieni. Ndugu zangu, hakuna mtu anayemjua mtume kuliko Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Yeye ndio anamjua zaidi. Mimi nitaeleza hata rubu ushri siwezi kumueleza bwana mtume. Atakuja shekhe mwingine ataeleza hata hawezi mtu kumueleza bwana mtume vile alivyo, kwa sababu sahibul baiti adra bima fihi, mwenye nyumba ndo anajua kilichoma katika nyumba ile, yule aliyeumba ndo anajua. Allah anasema nini? Afala ya'lam, kwa nini Allah asijue? Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, kwa nini asijue? Naye ndo aliumba. Ala ya'lam man khalaqa, sura al-Mulk. Ala ya'lam man khalaqa, kwa nini asijue? Naye ndo aliumba, anajua vizuri. Ni kama kuchukua gari ya Kijapani kumpelekea Mjapani huko kwao, ukamwambia tengeneza hii imeharibika. Anaona kitu kama kula keki tu, kwa sababu anatambua imeharibika vipi, wapi, pahala gani, anajua. Mwenyezi Mungu tazama anapomsukuma, anapomzungumza mtume juu yetu sisi, anasema nyie Waislamu mngetambua nyie, laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume atokana na nafsi zenu. Mtume huyu si jini mkasema kwamba hatumuoni, hatujui ana swali vipi. Si shetani kasema kama kamuasi Allah, si malaika mkasema kwamba lakini huyu mtu mwenyewe afanye makosa malaika, sisi tunafanya min anfusikum. Wa fi qiraa, na katika nyingine, katika qiraa nyingine sema nini? Min anfasikum, katika tumbo lililokuwa bora, katika kizazi kilichokuwa bora mtume kaletwa. Hakuna kizazi kilichokuwa bora kikahifadhika kuliko kizazi cha bwana mtume. Ile chain, ile narration, ule utungo wa nasaba ya bwana mtume, yote safi, yote sahihi, kama alivyosema mwenye Barzanji, qalladat nujumaha aljawza'u, anasifu. Basi Mwenyezi Mungu anatueleza sisi tutambue leo, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yale ambayo wenyewe nakupeni tabu kwake makubwa mno. Sio kama viongozi wa kisasa hivi au viongozi wa kiserikali wa kidunia na kisiasa. Watu wanakufa huku corona na maradhi gani, kiongozi anakwenda kujifungia pahala, au wanasafiri au anakwenda wapi. Sio hivyo, mtume haiko hivyo. Linokuumiza wewe kwake mara mbili. Sio kiongozi ambaye watu sisi tunaumwa tunapelekwa Mnazi Mmoja, tunapelekwa Mwananyamala wapi kadha kadha, tunapelekwa yeye akiumwa London au nini Marekani pale. Hapana, yeye kile ambacho wewe kinakupa tabu yeye kinamuuza mara mbili. Haya maneno ya Allah. Hii si hadithi ndugu zangu kusema kwamba lakini kaipokea nani? Bukhari, Muslim, sanadi yake ikoje? Sahihi, dhaifu, hasan. Hii ni Qur'an ndugu zangu. Qur'an kalamullah, azizun alayhi ma anittum. Kama kuna jambo linakusumbua basi mtume lamsumbua mara mbili. Yaani mtume sasa hivi angekuwa ulimwenguni angedeal na haya makorona, angedeal na haya mauaji, angedeal na mambo chungu zima ambayo yanasumbua ulimwengu, akatafutia solution ambayo ni permanent solution, sio solution ya muda mchache tu hivi chikinga alafu utaumwa tena. Hakuna kitu kama hicho. Harisun alaikum, ana pupa ya kukuongozeni, ana pupa ya kukupelekeni peponi, ana pupa ya kutaka nyinyi mu watu wazuri msiende motoni. Hii ndio pupa aliyokuwa nayo. Bil mu'minin raufur rahim, kwa waumini mtume huyu ni mpole na mrehemevu. Hii ar-raufur rahim, ndugu zangu, ni sifa ya Mwenyezi Mungu hii, lakini kampa mtume wake kwa sababu ya shafaka na mapenzi kwa umma wake, mpaka kawa raufur rahim. Qur'ani ukisoma unakuta Allah anajitaja mwenyewe ar-raufur rahim, lakini pia mtume akaitwa nani? Ar-raufur rahim. Ilifika pahala mtume kwa mapenzi yake kwa sisi akasema nini? Akasema kwamba kullu ummati, ummati wangu wote wataingia peponi. He, wote bwana mtume? Naam, wote. Kullu ummati, umati wangu wote wataingia peponi. Lakini akafanya istithna, akasema nini? Illa man aba, isipokuwa wale ambao watakataa, isipokuwa aliyekataa. Qila ya Rasulullah, akaulizwa na masahaba, nani atakataa kuingia peponi? Mtume akasema nini? Man ata'ani, man ata'ani, atakayenitii mimi atakwenda peponi. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ataniasi huyo kakataa mwenyewe kwenda peponi. Kwa ndugu zangu, tunapotaja habari za mapenzi ya Bwana Mtume tunazungumza kitu unique, tunakizungumza kitu cha kipekee ambacho hapakupatikana mtume wala nabii mwingine aliyefika level ile. Hatusemi kwamba mitume wengine waliwachukia nyumati zao, la. Hatusemi kwamba mitume wengine hawakuwapenda nyumati zao, la. Lakini katika matatizo waliwakimbia, waliomba dua nzito. Lakini Bwana Mtume katika matatizo anasema nini? Rabbi ighfir ummati, Allahumma ighfir ummati fa innahum la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu Allah wasamehe umati wangu, au hawajui, au wajinga, wasamehe ya Allah. Huku mtume anachuruzika damu. Yani wewe jaribu kupiga picha, unampiga mtu mpaka anatoka damu, majibu yake anakuombea dua. Hebu fikiria mtu yukoje huyo? Huyu mtu yukoje? Na kawaida imezoeleka ya kwamba hapa duniani watu wanaoamisi, watu wanawatambua, lakini Bwana Mtume alitumisi sisi kana kwamba anatujua majina yetu mpaka ubini wetu na kila kitu chetu. Jambo la kwanza tutaliangalia mapenzi ya mtume kwa umati wake ni da'watahu li ummatihi. Pale alipokuwa na dua maalum Bwana Mtume anakuombea wewe, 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 anakaa Bwana Mtume anaomba dua, anatuombea mimi, anaombea dua. Hivi hata siku moja ulikaa ukamwambia dua Bwana Mtume? Ulikaa huna kazi yote ukasema tu sasa mimi namswalia Mtume? Ulifanya hata siku moja hivyo? Chumbani kwako peke yako, hakuna anayekuona, wewe Mungu wako tu, namswalia Mtume. Wallahi tukikuta katika 10 ni mtu mmoja au wawili tu basi. Lakini ukijifungia chumbani unaangalia football, unamwangalia Ronaldo, unamwangalia Messi, unamwangalia Rashford, haya ndio yaliyokusumbua wewe katika moyo wako, sio huyo ambaye anakupenda. Hadithi inapokewa yasema, ambayo ni na Imam Ibn Hibban amepiga sahihi, inasema kwamba Mtume, Bibi Aisha siku moja aliamka asubuhi akamkuta Bwana Mtume kafurahi siku hiyo, yuko vizuri sana, ana mudi nzuri. Bibi Aisha akasema hapa hapa mimi nitampatia. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume, nakuomba Bwana Mtume uniombee dua, ud'u Allah li, niombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mtume akainua mikono, kafurahi siku ile, akasema nini? Allahumma ighfir li Aisha ma taqaddama wa min dhanbiha wa ma ta'akhkhara ma asarrat wa ma a'lanat, kama ilivyokuja katika hadithi kama hii. Bibi Aisha kusikia maneno haya, maana yake Mwenyezi Mungu, Mtume anasema msamehe huyu Aisha as-Siddiqa binti Siddiqa Habiba, huyu mpenzi wa Mtume. Anaomba dua Bwana Mtume kumwombea mpenzi wake anayempenda kuliko chochote katika ulimwengu, katika viumbe, katika wanawake, katika wake zake. Alipouliza Mtume alisema mimi nampenda Aisha, wazi kabisa. Sisi tukiulizwa unampenda nani, ukisema unampenda mke wako unaona kama tunaonekana bwege hivi, unawabaisha baisha, unajua unakuwa kutoka na zuzu. Sio zuzu ndugu yangu, yule ni mkeo, umeozeshwa, umepewa halali yako. Tafarragh, jitanue, sema nampenda mimi mke wangu, wala haraj. Mtume akasema nampenda mimi Aisha. Bas akamwambia dua hii, Mwenyezi Mungu ya Allah, nakuomba msamehe Aisha madhambi yake yaliyotangulia na yale ambayo hajafanya, na umsamehe Aisha madhambi yake ambayo kayafanya kwa siri na yale ambayo kayafanya kwa dhahiri, msamehe. Bibi Aisha unaambiwa alifurahi siku hiyo kweli kweli, kafurahi akanacheka mpaka kichwa kinaanguka katika mapaja ya Bwana Mtume. Mtume akamwambia, ayasurruki duai ya Aisha, inaonekana dua yangu imekufurahisha sana Aisha.
Akasema wamali la yasurruni duauka, na kwa nini na nini nisifurahishe na dua yako, dua njema kama hii? Sikiliza maneno ambayo Bwana Mtume aliyesema baada ya maneno haya, akasema kwamba wallahi. Kwa nini Mtume aape? Wa huwa sadiqul amin. Kwa nini anaapa Bwana Mtume? Wallahi, anasema innaha la duai li ummati fi kulli sala, na hapa hiyo ndo dua yangu kwa kuwaombea umati wangu. Mimi na wewe ndugu yangu, Mtume nakuombea fi kulli sala, katika kila swala. Bwana Mtume hakufanya katika swala tano, la, akasema swala tano, tukisema mara tano, fi kulli sala. Na Mtume akiswali sana, akiswali kabla alfajiri sakateni, akiswali subuhi yenyewe anaomba, akiswali shuruqi, akiswali duha, akiswali dhuhuri yenyewe, akiswali kablia, akiswali baadia, akiswali nini qiyamul laili, fi kulli swala, katika kila swala zangu mimi naomba dua hii, ananiombea mimi na wewe mwenye Bwana Mtume. Sallu ala nabi. Hebu fikiria, hata siku moja wewe ulikaa ukamwombea Bwana Mtume, na amesunisha, amefanya ni sunna, unapata thawabu unapoomba dua kumwombea baada ya adhan. Kusema nini? Allahumma rabba hadhihi da'wati, dua inakuja baada ya adhan, ad-da'watu tamma, unababa Mtume, wab'athuhu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta, Mwenyezi Mungu mpe kile cheo uliomwahidi Bwana Mtume. Ni sunna kuombea dua hii, unapata thawabu. Lakini wapi watu adhana na adhiniwa wameshughulika, wanauza na kununua na kupiga kelele na hivi na hivi na hivi na hivi. Imekuwa watu wameshughulika na dunia mno, hawatambui hata thamani ya nukta chache baina ya adhana na iqama. Watu hawajui maskini. Na mara nyingi kinaudhi, unaingia msikitini unakuta watu wanamsubiri imamu, wamekaa kama wanasubiri mwendo kasi hivi. Unajiuliza watu vipi? Hawajui kama huu ni wakati adhim baina al-adhanaini. Kuna dua hapa Mtume kasema, baadhi ya mama sema kwamba ni hapa ukisoma dua inakubalika. Huwezi kuswali sunna pale katika adhana mbili zile. Manake hadithi imekuja fi kulli adhanaini sala, katika kila adhana mbili, manake ikama na adhana kuna sala pale. Swali, huwezi kuswali basi simama uombe dua. Kaa kitako uombe dua. Lakini wallahi unaingia msikitini mlangoni pale unakuta waumini wamekaa hivi na wanamsubiri imamu. Sasa anakuja haje? Sasa mbona anachelewa? Anatokea wapi? Watu maskini wameghafilika kabisa na dunia na Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume anakuambia kwamba hiyo ndio dua ambayo anaombea umati wake katika kila sala. Mtume anaomba dua hii, ananiambia mimi na wewe na mwinginewe ambao ni muumini. Tayib, nukta ya pili ndugu zangu, nukta ya pili ambayo inaonyesha mahaba ya Bwana Mtume ni pale alipoonesha kuumwa kwake wakati aliposoma Qur'ani, akafika katika suratu Ibrahim, Allah anasema Rabbi innahunna adlalna kathira minan nasi. Anasema Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatuhadithia, hakika watu hawa wamewapoteza watu wengi, basi Mwenyezi Mungu nakwambia, faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenifuate kwa pamoja na mimi, waman asani, atakayeniasi, fa innaka ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Maneno haya Nabii Ibrahim kama kishakata tamaa, akamwachia Allah afanye atakavyo katika umati wake. Mtume likamhuzunisha sana hili kwamba anamwacha watu hivi hivi. Akaendelea kusoma tena, akasoma katika sura Al-Maida ambapo Allah anasema in tu'adhibuhum, katika ulimi wa Nabii Isa, in tu'adhibuhum, ukiwaadhibisha watu hawa Allah, Nabii Isa anasema kumwambia Mwenyezi Mungu umati wake, fa innahum ibaduka, ni waja wako na khiari yako, wa in taghfir lahum, ukasamehe, fa innaka antal azizul karim, Mwenyezi Mungu wewe ni mtukufu, al-hakim, na vile vile na hikma. Lakini watu lazima Qur'an waifahamu. Wengine hata hiyo sura Al-Maida yenyewe haijui, hata hajui inaanzaje. Ukimwambia sura Ibrahim vile vile hafahamu. Ndugu zangu, huu ni msiba. Ulitakiwa ukitajiwa sura Ibrahim pale pale katika akili yako inakujia, unafahamu hii ni sura gani, inaanza vipi, inaanza Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaika, sura hii. Basi aliposoma aya hizi ni kama vile siku moja Bwana Mtume aliposoma katika sura Hud mpaka akasema, Abubakar akamwambia Bwana Mtume, akamwambia Bwana Mtume, inaonekana umeota mvi nyingi sana, umekuwa mzee. Akasema Bwana Mtume, Shayyabatni Hud wa akhawatuha, zimenzeesha suratu Hud na ndugu zake zimenzeesha. Kwa nini? Wanasema ulama kwamba kwa sababu katika suratu Hud kuna habari za kuangamizwa nyumati zilizopita. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba wa ila Adin akhahum Huda, na kule mwisho na nini? Bi'sal wirdul mawrud, bi'sa rifdul marfud. Allah anasema huo mwisho mbaya mno, wameangamizwa watu wametoka msaada sana. Bwana Mtume alikuwa sura hii ikisoma mpaka anafika pahala anasikitika, analia. Sasa aliposoma sura hizi akawa Mtume kahuzunika na analia. Ndipo hapo sasa Mwenyezi Mungu alipomwambia Jibril, nenda kwa Muhammad kamuulize nini kinamliza, mbona anahuzunika analia, tatizo nini? Jibril akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia, naona watu wana mitume ndugu zangu wameacha, wamekata tamaa, mimi naona dhiki, siwezi kufanya kama hivi. Rabbi ummati, Rabbi ummati, Mwenyezi Mungu umati wangu, umati wangu, umati wangu ya Allah. Jibril akamrudisha salamu, akaambiwa mwambie Muhammad, mjibu, inna sanurdika fi ummatika, sisi tutakuridhisha kuhusu umati wako, wala nasuka, wala tutakufanya mabaya. Kwa maana kwamba mtume atakapopenda umati wake wote waingie peponi, Allah atamkubalia kwa sababu anataka kumridhisha. Ndio pale aliposhusha nini, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, kwa hakika Allah jalla waala atakupa na utaridhika, atakupa utaridhika. Ndugu zangu, huyu ni mtume wetu, kwa ajili yetu sisi yanamkuta haya. Kadhalika katika nukta nyingine ya kuonesha namna gani bwana mtume anatupenda sisi ni pale aliposema kwamba umati wangu hawafahamu maskini za Mungu. Innama mathali wa mathalu nnasi kamathali rajulin istawqada nara. Anatoa hadithi moja, anasema mfano wangu mimi na umati wangu na watu wangu ni kama mtu aliyekoka moto, alafu ukikoka moto kuna panzi wanakuja katika moto, wanadhania mwangaza, wanaingia wanakufa. Ndio mfano wa sisi na jahannam, tunakwenda katika jahannam kila mmoja, ukiamka leo umedhulumu, leo umeiba, leo umesengenya, leo umeua, kimatatizo kama haya. Mtume sasa anasema mimi na mimi nazuazuia wana katika moto na nawarudisha kila siku. Kazi yangu mimi ni kuwarudisha wasiingie motoni kwa nguvu. Wa ana akhidhu bihujazikum anin nari, mimi nakuzuieni kwa viwiko vyenu katika suruali pale pa kufungia pale, nakuzuia mtu asiingie motoni. Haya ndio mapenzi ya bwana mtume alivyokuwa. Alipoambiwa unalilia nini, hakusema mke wangu, hakusema wanangu, hakusema nyumba yangu, hakusema, kasema umati wangu mimi na wewe ndugu yangu. Kadhalika bwana mtume alipokuwa akichinja katika siku kuu, anapochinja bwana mtume anachinja mbuzi wawili. Mmoja anasema kwamba huyu ni kwa ajili yangu, Allahumma hadha an ummati jamia, jummati jamia, huyu mbuzi mmoja ni kwa ajili ya umati wangu mzima, wale ambao wameshuhudia mimi ni mtume wako na wameshuhudia kwako kwa tauhidi, hawana shirki, hao nawachinjia. Ina maana ikija sikukuu, shekhe, wewe huna cha kuchinja, usina wasiwasi wote, mtume kashakuchinjia. Usisikitike kuna matajiri wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, usisikitike kama huna uwezo, mtume wako akishakuchinjia zamani kabisa. Na ummati ulikuwa unajulikana kwamba wale walioishi nao na watakuja baadaye, hao ndio umati wake. Ndugu zangu, haya ndio mapenzi ya bwana mtume kwa umati wake. Kadhalika tunakuta katika hadithi nyingi ambazo bwana mtume anataka kufanya jambo lakini anarudi nyuma kwa sababu ya kutuonea huruma sisi. Unakuta kusoma hadithi nyingi anasema laula an ashukka ala ummati, kama siwaonee tabu umati wangu ningefanya kitu kadha. Ziko nyingi. Kwa mfano, laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki, anasema ingekuwa siwaonee tabu umati wangu ningewaamrisha kupiga mswaki kila katika udhu, kila kabla ya swala. Ingekuwa shughuli pevu, msikiti mzima ungekuwa kwa mija miswaki huo. Ingekuwa shughuli pevu, hatujulikani wangu wa nani wana, ingekuwa balaa moja kwa moja, kwa sababu sala isingesihi bila udhu na udhu hausihi bila miswaki. Lakini mtume katuona sisi watu dhaifu, tabu kwetu. Kwanza. Pili akasema walaula an ashuka ala ummati ma khalaftu ma qa'antu khalfa sariya, ingesioni tabu umati wangu ningekwenda vita vyote nisingepumzika, na ningefanya hivi ingekuwa ni fardhi kwa kila mtu kwenda katika kila vita, ingekuwa balaa, ingekuwa shughuli pevu. Lakini kwa sababu atuone huruma sisi, bwana mtume akaliacha hili.
Kadhalika swala ya Isha, Mtume anaswali mapema kama tunavyoswali sisi, lakini alipenda iswaliwe thuluthi laili, saa 6 usiku. Akasema laula an ashuqa ala ummati, ningekuwa sawa tabu ummati wangu, hii Isha hii ningeifanya thuluthi laili, yani mwanzo kabisa wa usiku ule katika pinga la pili saa 6 ingekuwa sasa Isha inaswaliwa pale, sijui tungeswali vipi, ingekuwa balaa. Ikiwa hii Isha saa 2 watu wanashindwa, Isha saa 6 ingekuwaje? Ingekuwa mtihani mkubwa. Kadhalika Qur'ani inashuka, Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, Qur'ani imeshuka kwa ulimi mmoja, kwa lugha moja, kwa riwaya moja, umati wangu mtihani, itakuwa balaa moja kwa moja. Akaambiwa riwaya mbili, asema hapana, pia mtihani tatu, ikaja mpaka riwaya 7 ili umati wangu uweze jambo kama hili kuliweza. Yote ni mapenzi yake Mtume kwetu sisi. Ndugu yangu, jiangalie Muislamu, tathmini akili yako, muangalie mtume wako ambaye kila siku anakuombea dua, kila siku anakuangalia na kukutaka wewe uende peponi. Nini unakifanya tabaduli ya mahaba ya Bwana Mtume? Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafani wa iyyakum bihi minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahdahu, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Fa usikum ikhwani wa taqwallah fattaquhu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu Waislamu, sura nyingine ya kuonesha mapenzi mazito alokuwa nayo Bwana Mtume kwetu sisi wakosefu, kwetu sisi watu wa zama hizi, watu ambao hata hatujitambui wala hatumtambui mtume wetu, ni pale Bwana Mtume aliposema kwamba mimi natamani niwaone ndugu zangu. Wadidtu anni laqitu ikhwani, natamani mimi, anasema Anas ibn Malik, Mtume akasema natamani, anaambia masahaba, natamani niwaone ndugu zangu. Qal, masahaba wakasema kumwambia, awalaisa nahnu ikhwanuk ikhwanak, kwani sisi ndugu zako? Qala, Mtume akasema antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, walakin ikhwani, lakini ndugu zangu, alladhina amanu bi walam yarawni, ni wale ambao wameniamini au wataniamini hali ya kuwa bado hawajaniona. Ndio sisi, mimi na wewe ndugu yangu, mimi na wewe. Wakati wewe unatamani umuone mchezaji wa mpira, Mtume anatamani akuone wewe. Wakati wewe unatamani umuone actor cinema, Mtume anatamani akuone wewe. Wakati wewe unagombania signature ya star fulani, Mtume anakutamani wewe. Ajabu kweli kweli, kwa sababu mara nyingi mtu anamiss mwenziwe yule ambaye kapata kumuona, anamfahamu, lakini hili la kumtamani mtu ambaye hujamuona wala humjui, kwa hakika ni jambo geni, haliwi ile kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio mwenye mapenzi haya. Sisi sote hatuna mapenzi haya. Sisi tunamisi mtu ambaye tumepata kumuona, tulikuwa naye ndio namisi, lakini yeye Bwana Mtume anatumisisi hali ya kuwa hajatuona, Na anasema sasa kwamba hao mimi ndugu zangu, anatamani atuone. Hebu ndugu yangu jiulize, hata siku moja ulitamani kumuona mtume wewe? Hata siku moja? Na ndio maana unalala hata katika ndoto unaota mambo ajabu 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 ajabu, halafu unazuka mimi nimerogwa. Akuroge nani wewe? Mawazo yako machafu, unawaza mambo ya kidunia tu, utamuona mtume? Wewe unawaza mambo ya kidunia tu, kilala unawaza mipira, unawaza siasa, unawaza mambo ya kidunia, huwezi kumwona mtume, hayupo katika kifua chako. Mtume anatamani ya kuone wewe, wewe unatamani umuone Ronaldo wapi na wapi? Na ndio maana unakesha katika screen, katika TV unaangalia masaa saa 1:30, dakika 90 umetulia pale unaangalia nini? Kuna game imechezwa Manchester United na Manchester City na Liverpool wanacheza pale. Sasa umekaa unakwenda ngeu na huku unasema mimi nampenda mtume, una muongo mkubwa wewe, kidhabu. Unampenda mtume katika mambo yanayokuafiki nafsi yako unawapenda. Wewe ni mtu wa hawa, abdu shahwa, katika mambo unapenda mwenyewe. Unapenda kuoa hivi wake wawili watatu wanne, sasa unajina nampenda mtume. Muongo. Kama unampenda kweli ungemtia katika moyo wako. Unampenda mtume unajibia kwa kanzu mpaka mafutini kama uko na mazoezi, huku wewe dhalimu. Unampenda mtume vipi? Unafanya haramu alafu unapata sunna. Yani kuna haramu na kuna halali, halafu katika halali kuna sunna ndani yake. Wewe umejaa katika haramu, biashara zako za riba, mambo yako ya upuuzi mtupu, halafu unajifanya wewe to sunna mie to sunna. Wewe ni mtu wa hawa nafsi yako, lile lilokuelekea kwa mtume ndio unalichukua, ama yale mtume alioamrisha yale huna habari nayo. Intabih. Sayyidina Abbas al-Mursi anasema law ghibta Rasulillah sallallahu yawman fi qalbi, anasema laiti kama mimi siku moja tu, lahdha sio yaum, lahdha, mtume angeondoka katika kifua changu ikawa nimeshughulika na mambo mengine, yamekuja mambo nayapenda zaidi katika kifua changu, lahdha, moment moja tu, anasema Abbas kwamba nisingejihesabu katika waumini. Angalia mambo hayo. Angekuwa mtume kaondoka katika kifua changu lahdha, moment moja, mimi singejihesabu katika waumini. Sisi angekuwa mtume kaingia katika kifua chetu lahdha moja, basi tungehesabu waumini. Kinyume nyume, kinyume nyume. Kwa hiyo bwana mtume anatamani akuone shekhe, anatamani akuone bwana mtume. Anasema wewe ndio ndugu yake, wale masahaba wale ni masahaba zake, wakina Umar, Bakar, wale masahaba zake, wewe ndio ndugu yake, anataka akuone wewe bwana mtume. Sallu ala nabi. Mapenzi gani haya bwana mtume kwa sisi? Umekaa na mswalia mtume peke yako pembeni, chumbani, msikitini, pahala gani?
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya milioni 2.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.